بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. Leo hii katika mwezi huu wa Dhul Qa'da mfungo pili tarehe 10 1445 Hijiria, sawa na tarehe 18 Mayu 2024, baada salati dhuhuri, katika msikiti wetu huu wa chuo kikuu cha Kampala kilichopo Gongo la Mboto, Dar es Salaam, tukiwa na ndugu zetu Waislamu, wenyeji wetu, wanafunzi wa chuo hiki na waliotokea nje. Wametutaka wanafunzi wetu hawa watukufu tuje tuwasomeshe angalau kwa wiki mara mbili, Jumamosi na Jumapili, kuanzia mida ya saa 8 mpaka kabla la asri, kitabu hiki cha Al-Allama Ad-Doktor Al-Sheikh Suleiman bin Salimillah Ar-Ruhaili hafidhahu Allah Ta'ala, ambaye sasa hivi ni imam wa Masjidi Quba kule Madina. Kitabu Haqu Zawjaini, haki za wanandoa, wanandoa wawili, mke na mume. Na sisi walillahi alhamdu qad labbaina nida, tumeitika wito tukawakubalia ndugu zetu hawa kwa fursa yetu hii. Tunamuomba Allah tabarak wa taala aturuzuku yaliyokuwa mazuri, turuzuku mema na atupe kabuli na aturuzuku al-ikhlas fil qawli wal amal, na tunamuomba atuzidishie ilmu yenye manfaa na aturuzuku uelewa na ufahamu, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Amesema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala wa wafaqahu, bismillahir rahmanir rahim. Ameanza kwa bismillahir rahmanir rahim, kwa yale mnayoyajua wengi wenu na kuyafahamu kwamba kuanza na bismillahi kuna kuiga uandishi wa Qur'ani tukufu. Qur'ani imeanzwa kwa bismillahir rahmanir rahim. Sura yake ya kwanza ni suratul Fatiha, na suratul Fatiha imetangulizwa kwa bismillahir rahmanir rahim. Mbali na ikhtilafu za wanazuoni bismillah kwenye al-Fatiha ni aya au si aya, lakini tunasema imeanzwa kwa bismillahir rahmanir rahim. Pia ameanza kwa bismillahir rahmanir rahim Sheikh hafidhahu Allah ta'ala wa wafaqahu, kwa kuiga rasaili za da'wa, rasaili za da'wa alizokuwa akiziandika Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwalingania watu. Alikuwa akianza risala zake kwa bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin abdillahi wa rasulihi ila Hiraql azim ar-Rum au ila Kisra azim al-Furs au ila an-Najashi au ila al-Muqawqis. Alikuwa akianza kwa bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo sunna. Lakini pia ameanza kwa bismillah akiomba msaada kwa kazi yake ya uandishi wa hii risala. Kisha akasema haqu zawjain. Hatuzungumzi mengi kwenye bismillah, pana mengi ya kuzungumzwa hapo, lakini hayo ni ya juu yake. Haqu zawjaini, haki za wanandoa, mke na mume.
Akaanza kwa alhamdala, akaanza kwa khutbatul haja. Innal hamdalillahi, hakika himdi zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Nahmaduhu, tunamhimidi, kwa maana tunamsifia subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake zilizojaa ukamilifu, hali ya kuwa tukimsifu huko tunampenda, tunamtukuza na tunamuadhimisha. Wanasta'inuhu, na tunamuomba yeye msaada, tunamuomba msaada katika kila kitu subhanahu wa ta'ala. Na yeye anapenda kuombwa msaada katika kila hatua, bali anapenda kuombwa msaada hata katika kurekebisha na kutengeneza mkanda wa kiatu. Wanastaghfiruhu, na tunamuomba yeye msamaha. Wanaudhu billah, na tunajikinga kupitia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, min shururi anfusina, kutokamana na shari za nafsi zetu. Nafsi zetu zina shari, tunamuomba Allah tukinge na shari za nafsi zetu. Wa min sayyiati a'malina, na kutokamana na mabaya ya matendo yetu. Man yahdillahu, yeyote aliyeongozwa na Allah, fala mudilla lahu, wa kumpotosha hanaye. Wa man yudlil, na yeyote aliyepotoshwa na Allah, fala hadiya lahu, wa kumuongoza hanaye. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nakiri kwa moyo na baini kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu, na nakiri kwa moyo na nabaini kwa ulimi, anna Muhammada, kwamba hakika Muhammad abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, ittaqullaha, muogopeni Allah, haqqa tuqatihi, haki ya kumwogopa kwake. Mcheni Allah haki ya kumcha kwake, wala tamutunna, na kwa hakika wala msife, illa wa antum muslimun, isipokuwa mufe mkiwa nyinyi ni Waislamu. Ya ayuhan nas, enyi watu na majini, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, alladhi, ambaye khalaqakum, amekuumbeni, min nafsin wahida, kutokamana na nafsi moja ya Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutoka katika nafsi hiyo mke wake ambaye ni Hawa. Wabatha minhuma rijala, na akaeneza kupitia wawili hao rijalan kathira, wanaume wengi, wa nisaa, na wanawake wengi. Wattaqullaha, na mcheni Allah, alladhi, ambaye tasaaluna bihi, mnaombana nyinyi kupitia yeye, wal arhama, na udugu, mnaombana kupitia yeye. Unasema kumwambia mwenzako as'aluka billah, na kuomba kupitia Allah. Na uombaji huu ni uombaji ambao mtu anatakiwa yule anayeombwa azingatie. Akikwambia mwenzako as'aluka billah, basi unacho kile anachokuomba mpe kwa kuliheshimu jina la Allah tabaraka wa taala. Atakayeombwa kwa jina la Allah atoe kwa kuliheshimu jina lake, kama ilivyokuja hadithi nyingine, man halafa billahi falyasduq, atakayeapa kupitia jina la Allah awe mkweli. Waman hulifa lahu billahi falyarda, atakayeapiliwa kwa jina la Allah aridhie, kwa kulitukuza jina la Allah. Kaapa huyu, basi nimekubali. Waman hulifa lahu billahi falyarda, atakayeapiliwa kwa jina la Allah aridhie. Waman lam yarda falaysa min Allah, asiyeridhia Allah yuko naye mbali huyo. Tasaaluna bihi wal arham, mnaombana kupitia yeye Allah. Unamwambia mwenzako as'aluka billah, billahi alaik. Wal arham, la kadhalika mnaombana kupitia mafungamano yenu ya kiudugu mliokuwa nayo. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Allah kwenu nyinyi ni mchungaji, anakuchungeni, anakujueni, hapitwi na lolote miongoni mwa mambo yenu. La ya'zubu anhu mithqalu dharra fi samawati wala fil ard wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Ma yakunu Min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina kanu. Wama takunu fi sha'nin wama tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhudan idh tufiduna fihi wama ya'zubu 'an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama' wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Ayat kwenye Qur'an. Falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba 'alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Kwa Allah ni raqibu kwetu sisi, ni mchungaji, anatuchunga na anatuona subhanahu wa ta'ala na anatusikia. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, ittaqullaha, mcheni Allah, waqulu qawlan sadida, na semeni maneno ya sawasawa. Faida yake ni nini? Yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeeni matendo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasulahu, na yeyote atakemtii Allah na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, kwa hakika atakuwa amefuzu kufuzu kuliko kuwa kukubwa sana. Amma baada ya yote yaliyokushapita, fa inna khaira alhadithi kitabullah, kwani hakika maneno yaliyo bora kabisa kitabullah, ni yale yaliyopo katika kitabu cha Allah, Qur'an. Bora ya maneno ni kitabu cha Allah, ni maneno ya Allah aliyoyatamka subhanahu wa ta'ala, ambayo ni hudan linnas, mwongozo kwa ajili ya watu, wa bayinatin min alhuda wal furqan. Bora ya maneno ni maneno ya Allah, hakuna maneno ya kweli yatakayoshinda maneno ya Allah. Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha ma li haulai alqaum la yakaduna yafqahuna haditha. Allah anasema haya kwenye Qur'an. Ja'atkum maw'izatun min rabbikum, Qur'ani ni mau'idha kutoka kwa Allah, wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani khairul hadith. Fa inna khairal hadithi kitabullah, bora ya mazungumzo ni kitabu cha Allah, ni maneno yaliyopo kwenye kitabu cha Allah. Bora ya maneno ala al-itlaq, kwa ujumla, hakuna maneno yatakayokuwa mazuri yatakayoshinda maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna salihat anna lahum ajran kabira. Wa khayra al-hadi, na bora ya mwongozo, hadiyu Muhammadin, ni mwongozo aliyokuja nao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana yeyote atakayeutanguliza kihadhi na nafasi mwongozo wa yeyote mbele ya mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi anaambiwa huyo amefanya moja miongoni mwa mengi yanayoritadisha, ameritadi. Atakayesema mwongozo wa huu mzuri kuliko mwongozo wa Mtume, kafirun murtad, huyo ni kafir aliyeritadi akaiacha dini ya Kiislamu. Hakuna mwongozo utakaozidi kiubora mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwongozo ambao la khaira illa dalla al-ummata alayhi wala sharra illa hadharaha minhu, hakuna khairi ila yeye alishawaongoza umma kunako khairi hizo, na wala hakuna shari ila yeye alishautahadharisha umma kutokamana na shari hizo. Naam, huu ndio mwongozo bora kuliko miongozo yote. Ana mwongozo bora katika kula, ana mwongozo bora katika kunywa, ana mwongozo bora katika ndoa, ana mwongozo bora katika miamala, katika ibada, katika aqida, katika mambo yote ya dini, alayhi salatu wassalam, bali mpaka mambo ya kidunia, alayhi salatu wassalam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na shari ya mambo ni yale yaliyozuliwa. Wa kulla muhdathatin bid'a, na kila lililozuliwa hukumu yake ni bid'a katika dini, kwa maana halifai kulitumia kama njia ya kumwabudu Allah kupitia jambo hilo, kwa kuwa hukumu yake ni bid'a, na bid'a ni haramu, bid'a ni haramu.
Na anayefanya bid'a atakwenda kuadhibiwa. Kwa nini? Kwa kuwa amemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu bid'a ni at-tariqa fi ad-din mukhtaraa tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi azza wa jalla, kama alivyosema al-Imam Abu Ishaq ash-Shatibi kwamba bid'a ni njia, mfumo umewekwa katika dini. At-tariqa fi dini, njia imewekwa kwenye dini, mukhtaraa, imebuniwa, watu wamebuni, haina tariqa hiyo mfano wa tangu, huwezi kuirejesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ipo, wala huwezi kuirejesha kwa masahaba ikawa ilipatikana kwao. Ni mfumo watu wamejianzishia, wameuunda, wakauweka katika dini. Ukiutazama unafanana na sharia, tudahi sharia, unafanana na sharia. Inaweza kuwa kuna adhkari fulani husomwa, kuna nyiradi fulani husomwa, kuna aya huwekwa hapo, kuna hadithi watu wakahimizwa, lakini tariqa wameiweka katika dini, sio katika mambo yao ya ada na desturi. Katika dini, kwa maana wanataraji malipo na thawabu, lakini mukhtaraa, imezuliwa na imebuniwa, inafanana na sharia. Wenyewe wenye jambo hilo wana makusudio yao. Ni yapi? Almubalaghatu fi ta'abbud, kuchupa mipaka, kuzidi, kujiongezea mambo mengine katika kujiabudisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo bid'a. Chukua bid'a yoyote imeingia kwenye taarifu hii. Hii ndiyo bora ya taarifu ya bid'a, kama walivyosema baadhi ya ahli ilm. Alizungumza al-Imam Abu Ishaq Ash-Shatibi rahimahullah katika al-I'tisam. Bid'a ni haram, bid'a ni haram kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha, wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu, wa kulla dalalatin fi nnari, na kila upotevu motoni. Atakayeleta upotevu huo, kwa nini ataadhibiwa motoni? Kwa kuwa amemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah alishatahadharisha katika Qur'an, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, wakae chonjo, kwa maana watahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasije wakapatwa na fitna, kwa maana ya kufru au zandaka au nifaq, unafiki au azaigh, au yusibahum adhabun alim, au wasije wakapatwa na adhabu kali zenye kuumiza duniani na akhera, natija ya kwenda kwao kinyume na Mtume sallallahu alayhi wasallam.